Mimi ni mkaaji wa hapa Matawa na sisi ndio wamojawapo wenye tumefikisha mashamba zetu kwa mabarabara na hatujawahi kupeana complaint kuhusu shamba zetu kuenda. Tunatamani lami. Mimi kwa upande wa viongozi wetu wenye wamekuja, ninahuzunika sana kuona kama ninaweza kupigwa kwa ajili ya kutoa ushuru na ushuru yenyewe haifanyi kazi. Jambo la pili, ninatetemeka kwa sababu gavana mwenye tuko na yeye, tunataka tusemezane ukweli. Contractor hata kama hako hapa atuelezee, kwa sababu yeye, hata mimi ndio nilikuwa mmoja wapo wa kufanya maandamano kwa hii barabara, lakini wakati nilitaka kufanya maandamano, nimeona jamaa mwingine ako hapa ati ni waziri wa barabara anaitwa Kundu. Yeye amepiga simu sana, simu yenye alikuwa anapiga yeye ndio mfisadi ama contractor ndio mfisadi ama gavana ndio mfisadi? Jambo la pili, nimeona wakati tukianza kuuliza hapa maswali, nimeona hapa jamaa mwingine anaitwa Mung'oni anapita kwa hii barabara na yeye ndiye anakuja kutuuliza hapa maswali. Anauliza anapita kwa ndege ama anapita kwa hii barabara? Nikiuliza hapa, tuko na marafiki wa gavana wako hapa. Mwingine amesema hapa ni meya, alikuwa meya ambaye ni Ramadhani Omana, ni yeye anapita kwa hii barabara na anaishi hapa, wakati yeye alikuwa huko. Yes, alileta hapo polytechnic, tulifuataka hiyo polytechnic. Na mbona hii barabara unatetea gavana? Gavana huyo ametulisha wewe nini? Na sisi wananchi tunaumia. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa kwa upande wa visati, ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, gavana wetu na timu yake wote ni wafisadi, kwa sababu tulikuwa hapa na industrial park, walitunyang'anya wakatuibia, ikaenda. Tuko hapa na hospitali ndio hii hapa, walikuja hapa wakaweka hapa milioni 1 kununua mabati sita, iko hapo, nikaenda. Tukiangalia vizuri, sisi wenyewe tunaumia. Wanakuja hapa kututanganya ati tuko na kesi hapo Indangalasia ya kuzuia barabara. Wapi hiyo kesi iko wapi? Gavana kila siku akisimama kwa jukwaa anasemanga ati hii barabara ameweka lami. Nataka wewe madamu mwenye umetembea utuonyeshe hiyo lami yenye umeona yenye gavana anaongeanga ati ameweka, na utuonyeshe. Usipotuonyesha hautakuwa unatusaidia kumaliza ufisadi. Asanteni sana.